Wananiita PR mkipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Watch video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Niko na mwanadada fulani hivi mu amazing, na alinipigia simu akaniambia kwamba kuna kitu angependa kushare na watazamaji wetu, ila ningependa tu kuanza kwa mtu anakutazama kwa mara ya kwanza uweze kujitambulisha.
Oh, so naitwa Mary, Mary Proud.
Mhm. Mm.
Naitwa Mary Proud.
Mm.
Na leo nimekuja kupeana story kwa sababu imekuwa tu ikinisumbua for long.
Mm.
So mm, ni kitu imenisumbua sana sana sana.
Oh, ni kitu imekuwa ndani yako, imekusumbua kwa muda mrefu. Mm. Mhm.
So nilikuwa married na nikapata mtoto na maisha ilikuwa poa.
Mm. Mm.
So na mtu mwenye nilikuwa married to alikuwa anafanya kazi ya Uber,
Mm. Kazi ya Uber, taxi.
kazi ya Uber ya taxi.
Mhm.
Na siwezi explain gari yake ilikuwa colour gani ama ilikuwa gani.
Mm. Mhm.
Like sikuwa najua gari yake.
Huku unajua gari yake? Mm.
And so ikafika alikuwa anafanya shifts za morning, ikafika point akapewa za usiku.
Mm. Mhm.
So akaanza kufanya kazi usiku, akifanya usiku. Na sasa mimi naboeka juu nimemzoea.
Mm.
Tukiwa na yeye tuna cuddle, tuna play games, tuna prankiana.
Mhm.
So unaona nilikuwa addicted kwake.
Mm. Mhm.
So ikafika point akaanza kazi ya usiku. Ah, mi naboeka, bado naanza kumshuku, mbona tu kazi za usiku? So ikafika place naanza kumshuku.
Kumshuku. Ah.
So that time nikakuwa na friends wakani introduce clubbing.
Mhm.
So marafiki zangu wa kike tu.
Marafiki zako sasa, wa kiume ama wa kike? Mm.
So ile tukaanza kwenda clubbing juu na ukumbuke mtu wangu anafanya kazi ya usiku.
Mm.
So tukienda clubbing hadi inanifanya like ikafika place nikakuwa addicted, but mtu wangu ajui naenda club.
Mm. So akitoka unatoka?
Akitoka natoka.
Mm.
So ajui.
Mm.
So saa hizo niko clubbing tunajibamba na ma friends. Ai, nikaanza kukunywa kunywa kidogo kidogo, but atajua. Juu nikifika nikule kitunguu saumu atajua anything.
Mm. Mm. Imeisha hivyo.
Imeisha hivyo.
Eh.
Ikafika place sasa nikakuwa addicted na sherehe.
Mm.
Hadi naacha mtoi, namwacha solo.
Mm. Unamwacha kwa nyumba peke yake? Alikuwa how old?
Namwacha alikuwa 6 months.
Mm.
So inafika place naacha mtoto peke yake, nikienda kujibamba naacha tu mtoi.
Mm.
Juu sa ishaingia kwa damu, one thing. Na sherehe ikiingia kwa damu, imekushika.
Mhm. Balaa.
So tukaenda, so ika happen, kuna mtu akaniona.
Mm.
Tukaanza kuvibe.
Mm.
Sasa huyo akakuwa side, mtu wa side, like ni mpango wa kando.
Oh, ukapata mtu.
Nikapata mtu.
Mm.
Alafu alikuwa na dream car yangu.
Mm.
Gari yenye mi na do, like gari yenye lazima nitabuy.
Gari gani hiyo?
Porsche.
Mm.
So, mi nikaona hivyo, tukaanza kuvibe.
Mm.
Akaniambia, "For today, acha tu tukunywe, alafu tutakuwa tu friends tukiendelea hivyo."
Mm. Mhm.
So tukakrashiana, tukaanza tu kuvibe kabisa.
Mm.
Aya, so ikafika hii point, mi nimekaa home, sikuwa najisikia kutoka kabisa. Na mi follow my insist.
Mm.
Lakini siku sikufollow.
Mm.
Yaani roho imekataa, iko 50-50. Moja inaniambia enda, ingine hapana.
Mm.
Ikafika 9 bado hakuwa ametoka.
Ya usiku sasa.
Hakuwa ametoka. Sasa ile na prepare food, ile ni good wife, sijisikia hata like nasema nimeachana na mambo na sherehe.
Mm. Eh.
Sasa karoho kananiambia, "Mary, make sure umetoka."
Mm.
Mi najiambia mi sitoki. He, who is Satan?
Mm. Mm.
The brother in me ilishinda.
Mm.
So ika happen, mabeshte wangu akanikujia, "Mary, unaenda?"
Mm.
Nikamwambia hapana, mi siendi.
Mm.
So si wakaenda wakaniacha.
Mm.
Mtu wangu akanicall, ile mpango wa kando.
Mm. Saa hizo mzae ametoka.
Eh, ametoka.
Eh.
Sasa ma friends wakaanza kuniambia, ma friends wamefika.
Mm. Mm.
Mtu wangu akaniuliza, "Mary, where are you?"
Mm.
Kaambia, "I'm home, why?"
Mm.
Ati, "I want you to be here immediately."
Mm.
I'm like, "Why?" Juu
Na alikuwa anajua kuna mtu kwa nyumba?
alikuwa anajua and he was willing to be with me hivyo tu.
Eh. Mm.
Hadi ukaanza kujiambia kwani hii ni ile yenye ukishaolewa ndio unapata type yako.
Ndio unapatananga na type yako sasa.
So nikaanza kujiuliza, ai, kwa nini hiyo? Juu alikuwa my type.
Mm.
Anani surprise na vitu unique unique, alafu expensive.
Mm.
Sasa hata nazificha, juu sitaki mtu wangu azione, nachia my friends.
Mm.
Hadi hakuwa anajua Instagram yangu by the way.
Mm.
Nilikuwanga ninamhide. Juu sa haezi ona, haezi ona.
Haezi ona kitu unafanya kwa social media hata kidogo.
Lazima ukuwe mjanja usishikwe.
Mm.
Sasa Ndo akanitext like juu alikuwa amenibuyia bouquet of flowers na alikuwa tena something surprise yenye sita mention.
Mm. Mm.
Sasa ndo akanitext like, "Where are you? I want you right now," and all the stuff. Juu hataki pia plans zake zikuwe failed. Hiyo surprise and all the stuff.
Mhm.
So akaniambia nakuitishia Uber.
Mm.
Na ni lazima na ukumbuke mtu wangu alikuwa anafanya kazi ya exactly.
Uende. Ya Uber. Eh.
Sasa ika happen nikaitishiwa Uber.
Mm. Mm.
But mi napenda kukaa seat ya nyuma.
Oh, unakaa backseat.
Eh, mi kukaa back seat.
Mm.
Sijaipenda kukaa mbele, sina sura ya kukaa mbele.
Mm.
So ndio mi nikaitisha Uber. But I don't like makeup.
Mm.
Mi ni natural.
Mm.
So nika change tu, nikapaka lip gloss, nika lay edges, nikatoka nikaenda.
Mm.
Sasa kufika niko kwa Uber.
Mm. Umekaa nyuma sasa backseat.
Nimekaa back seat.
Mm.
Niko kwa Uber na si mi nimerequest, nimerequestiwa.
Eh. Eh. Umerequestiwa. Eh.
Nikabebwa, tukaenda club, tukajibamba.
Mm.
Aya. Then kumbe alikuwa ameongea akamwambia bado nataka after around 15 minutes urudi.
Mm. Mm. Mhm.
Junet tena alikuwa anapewa pesa poa poa. So ilikuwa deal.
Huyo sasa mtu wa Uber.
Eh, alipewa pesa do poa akaona hii Mr.
Mm.
Waste.
Mm.
So ika happen like ikafika hizo 15 minutes then akatukujia.
Mm. Mm.
Si tukaenda hiyo siku mimi nikaona si ni mtu wangu mbona nisimpe.
Mm.
Tukaenda.
Mm.
Kwenda kwenye harakati tukamaliza and all the stuff.
Mm.
Kumbe gari nilikuwa ni ya mtu wangu.
Mm. Ilikuwa ya mtu wako. Na huku mnote.
Siku notice anything, hata siku like siku notice, hata siku nafikiria.
Mm.
Hey, hey my lord, sitaki hata kukumbuka hiyo siku.
Na yeye ashakujua.
Yeye ashani note, ashanijua lakini alikuwa anataka kuona acha nisimjudge, maybe anaweza kuwa anaenda place fulani tu like nisimjudge.
Mm. Mm. Na mtoi kwa nyumba.
Mtu yeye kwa nyumba amedoze.
Eh.
Mtu yeye kwa nyumba amedoze.
Eh.
Sasa sherehe ilishaingia kwa damu, sitaki kufikiria anything like yo, unataka kujibamba.
Mm.
Na feelingi vibaya by the way cause nikatoto kangu lakini tutafika tu hapo.
Mm.
Sasa ndio tukaenda tukajibamba and all the stuff.
Mm.
Ndio si nikwambia saa tushachukua BNB, tukaenda tukamaliza then yeye akaenda.
Mm. Amewadrop hapo akaenda. Eh.
Guess alienda wapi?
Eh.
Alienda home.
Alienda kwa nyumba.
Alienda kwa nyumba na hata hakuwa like hakuwahi fikiria naweza acha mtoi peke yake na ni
Mm. Mm.
sitaki kukumbuka hiyo siku.
Mm.
So mimi nimeacha mtoi solo,
Mm.
mzae wake akaingia, akapata mtoi ako solo.
Mm.
What he did?
Mm.
Akanicall, "Mary uko?"
Mm.
Nikamwambia niko kwa nyumba mimi hata nimedoze.
Mm.
But sasa huyu mtu wangu anajuanga.
Eh.
Sorry, huyu mtu wangu si anajua like niko na mtu na mtoto like hata tukiongea na simu yeye hana hizo but alikuwa ana feel juu ananipenda.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia juu alinicall nikamwambia guy ndo mtu wangu ana call, ndo mtu wangu ana call.
Mm. Mm.
So tukacall akacall nikapick.
Mm.
Kaza call nikamwambia nimedoze.
Mm.
Aki usishout utaamsha mtoi.
Eh.
Na sasa msee ako kwa nyumba na mtoi.
Mm.
Kaniambia uko kwa nyumba?
Mm.
Eh. Kaniambia sawa mimi nitaingia kwa nyumba kesho saa ngapi? Saa 2.
Mm.
Nikamwambia ah, hiyo ni deal.
Eh.
Kumbe msee ashafika home.
Eh.
So mimi hey, celebration ama celebration.
Ukakata simu ka celebrate. Eh.
Ndio hey, nikamwambia so ilikuwa agreement nitoke by 1, so natoka 2, so hizo ni 2 hours.
Uongeze matime. Mm. Mm. Mm.
Kaniambia sawa, let's enjoy.
Mm.
Sasa hizo si ilikuwa connected to wifi. Ai, nasikia ma notifications mob, nasikia tu message twingi twingi.
Mm.
Ai, nashangaa kwani rada, kwani na trend?
Eh.
Kuangalia natumiwa pictures na video.
Eh. Mm. Za?
Baba mtoto na mtoto kwa nyumba.
Wako kwa nyumba.
Nilitense.
Mm.
Si ile mi naona ni jokes, maybe ni AI.
Mm.
Ile zile my editings zinakuja.
Eh.
Nikajiambia, nikajipea tu second thought like sizishikwa.
Mm.
Nikajiambia ah, hizi ni AI, acha niharakishe mbio mbio before afike. Juu aliniambia, si aliniambia nafika huko by saa 2, nini anafanya saa hizi?
Mm.
Mi nimeharakisha, nimeharakisha, nimeharakisha.
Mm.
Nimeharakisha ile like yo haraka.
Eh.
Nikafika nikamwambia wewe mimi hata usinichukulie Uber, mimi nitaenda na bike.
Mm.
Ile tu haraka.
Mm.
Kufika bado mimi najipea ni AI, nafungua mlango mbio mbio naenda kuangalia.
Mm.
Nilipata baba mtoto.
Mm.
Hata hakuongea.
Mm.
Ushaikula bari? Mi sijaipigwa hadi na babangu usikii.
Eh.
Sijaipigwa hadi na mzae.
Mm.
Alinieka bari nilisikia shock, stima.
Mm.
Nika ni shock, nika niko, nika siko.
Karibu masikio izime.
Walai mwanaume mimi hajawahi nipiga usikii.
Mm.
Nisikia bari.
Mm.
Kidogo ngumi.
Mm.
Aish, hapo ali cross line. Kaambia tu tukae chini tuongee. Juu mimi utanipiga, utaniua bana.
Mm. Mm.
Ako like tunaongea nini?
Mm.
Mary, unajua venye umeonyeshana heshima ndogo? Umeacha mtu hii.
Saizi umenotice ni yeye alikupeleka ama hujanotice bado?
Bado sija notice.
Mm.
Tunafika hapo.
Mm.
Sasa ile akanipiga, akiniuliza umetoka wapi? Sasa mimi nang'ang'ana kumdanganya.
Mm.
Nikamwambia ai, mimi niko kwa beshte yangu hosi, beshte yangu ni msiku usikii nini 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 nini.
Mm.
Ni msick na bado ana give birth na ni mimi lazima ningekuwa hapo juu beshte yangu alikuwa there nikipata mtoi.
Mm.
So like alikuwa there ananihioherea kwa Kikuyu that is.
Mm. Mm.
So si lazima ningekuwa hapo kumhioherea.
Mm.
Sasa like napeana story na ni uongo.
Mm.
Hey, punde si punde.
Ghafla bin vu.
Naonyeshwa CCTV footage
Mm. Ya nyumba ama ya gari sasa?
ya gari, ya nyumba aje, ya gari.
Mm. Mm. Mm.
Juu ilikuwa tinted ile yenye hadi unaona.
Mm.
Sasa mimi niko hii ni gari enyewe ni mimi hapo zikataa.
Mm. Mm.
Sasa vita ndio ikaanza. Aliniuliza kwanza tushamaliza kuongea, so tunaweza endelea.
Mm. Eh.
Imagine hadi ni question kama anaweza nipiga. Bari, do you know alinipiga hadi akaning'oa nywele, so mi capes twangi cape.
Mm. Mm. Hauvuangi kofia?
Zi.
Huwezi vua labda.
Siezi na itabidi nimenyoa like kunyoa yote, alining'oa nywele za hii part yote.
Eh. Kwani ilifanyika nini? Mm.
Juu alikuwa ananiambia kama ni urembo yako inakuonyeshana we ni mrembo, utajionea sahi.
Mm.
So alining'oa nywele zote.
Mm.
Akinipiga nywele zangu zikanyolewa.
Mm.
So mi hukaa tu hivi nikishuka braids nusu naeka cape and that's all.
Mm. Huwezi toa.
Siwezi toa.
Mm.
Sasa story ikaendelea. Mi nikajiambia ah, leo mi sijisikii ku give up. Juu sasa naanza ku regret, inanishika na regret juu nime lose familia poa, juu alikuwa ananiweka poa.
Mm.
Alafu guess what? Ule mtu wangu akaona ni hivyo kimeumana, akaendea rafiki yangu.
Mm.
But then man, mbona mnakuanga hivyo?
Akakuacha?
Aliniacha na akaendea Arif.
Mm.
Imagine.
Beshte yako mwenye mlikuwa mnaenda naye klabu.
Beshte damu kwanza, damu.
Mm.
Beshte yangu damu.
Mm. Na saizi wewe bado unaishi kwako ama umefukuzwa?
Si nimefukuzwa?
Mm.
Alafu hakuna mtu anataka kunisikiza hadi home.
Mm.
Juu yenyewe nilifanya nini?
Mm.
So sa ile kitu mistake ime happen by the way, nililearn.
Mm. Mm.
Na nililearn ikiwa too late. Nime lose msee. Ah, mimi nikajiambia, hata nilikuwa najiambia sitawahi piga patanisho.
Mm.
Nilipiga. Nilipigia Gidi na Ghosts.
Mm.
Kwanza asubuhi ya mapema.
Mm.
Mimi nataka kupatanisha though sikuwapea though mimi sikuwapea story.
Kwa radio live. Eh. Mm.
Juu sikudhani hata msee wangu anaweza sema story.
Mm.
So kwenda patanisho ndio mtu wangu ndio wakampigia, nikampea namba akapiga.
Mm. Mm.
Mimi nikajiambia maybe atashika.
Mm.
Akashika. Gidi wakaanza hizo introductions zao.
Mm.
Akasema tuko na Mary hapa. Wakicheka cheka tu, hawakuwa wanadhania ni something serious.
Mm. Mm.
So wakicheka cheka wakaambia mbona ulimwacha and all the stuff.
Mm.
Aka explain.
Mm.
Ati huyo madam anaweza acha mtoto wa 6 months kwa nyumba anaenda kujibamba.
Mm.
Hata kucheka ikaisha, nikaanza kublemiwa tena.
Mm.
Nikaanza kublemiwa tena mambo mob. Wasee wakiulizwa nini suggestions, watu wanasema tu huyo msichana hata deserve all the stuff na nini.
Mm. Maoni sasa ya Wakenya.
Maoni, aye, Wakenya wanaongojeanga hakika. Wa hiyo siku ilikuwa mimi ndio chai.
Mm. Mm.
Nilipashwa.
Mm.
Nilipashwa.
Live kwa radio.
Live.
Mm.
Live. So ndio tukapashwa and all the stuff. So mi ikafika point nikajiambia tu Mary, just let it go, kama itairudi na kani yako itarudi.
Mm. Mm.
Sasa mi kenye tu mi naweza sema
Sasa hii unaishi wapi?
sasa hii naishi Kangemi.
Mm. Unaishi peke yako?
Eh, naishi solo.
Mm.
Lazima tu ning'ang'ane nijue venye nitalipa rent.
Mm.
Alafu naona ni kama maisha yangu si yangu juu saa kaa nimelose mtoi wangu, huyo ni damu yangu.
Mm.
Sasa kaa nimelose mtoi wangu, saa ni nini nafanya kwa hii dunia?
Na yeye mwenyewe alioa ama?
Mera, sitaki hata kusikia naweza oa na mtoto wangu.
Mm.
Juu saa akae na step mom aje. Alafu so ikafika point Mi nikaanza kujiambia mi najua rights za mtoi.
Mm.
Mtoi anafaa atoke kwa mamake akiwa na 18 years.
Mm.
Mbona unaninyang'anye mtoto? Sasa niko na ile kiburi juu najua nini child's right.
Mm.
So tumeenda
Ukajipeleka FIDA.
kujipeleka.
Mm.
Hey, kiliumana.
Aje sasa tena.
Nilienda FIDA nikapeana zangu, mi nikapeana zangu na sasa hajafika.
Mm.
Sasa nile nilienda mapema naenda kumwaga chumvi and all the stuff.
Stori za uongo unamchomea.
Kumbe mwanaume ni mjanja, alikuwa na evidence.
Mm.
Kaniambia ndio mnataka nipee mtoto wangu anilele.
Mm.
Mko serious?
Mm.
So wakasema basi Mary huwezi kaa na mtoto. Wewe tu utajua venye utakuwa unaona mtoto wako lakini huwezi kaa naye.
Mm.
Nilifeel vibaya.
Mm.
So till then
So unafikiria nini na maisha yako?
mera sina things juu nilikuwa na life poa na mtoto wangu alikuwa poa.
Mm. Mm. Mm.
Niko tu nikue.
Mm. Uko single tena?
Niko single na hiyo mistake sidhani kama nitapata mtu.
Mm.
Hakuna mtu atanikubali.
Mm. So nimekuwa nikikuuliza ni kwa nini uko single, uweze kushare story yako. Huenda mtu akasikia story yako na ikabadilika. Mbona uko single? Mary anasema kwamba alifanya makosa na anakubali, anakiri, ana regret. Na huwa tunasema kwamba kila mtu ako na nafasi ya pili, mtu anastahili kupewa nafasi ya pili. So Mary, ukipewa labda mtu ajitokeze aseme na hiyo makosa yako yote, mi naona ni kaa tunaweza ishi nayo, unaweza ukakubali?
So, okay, yes, naweza kubali. But bado tu anisaidie ku fight back venye nitakuwa na mtoto wangu.
Mm.
'Cause honestly, napenda mtoto wangu.
Mm. Mm.
Hata kama ili happen hivyo na nisha realize makosa yangu, hiyo kitu haiwezi jirudia.
Mm.
So nikipata mtu itakuwa tu sawa.
Mm. Okay. Wananiita PR mkipenda Presenter Ramsey, na ningependa uniandikie kitu pale kwenye comment section. Uko na lipi la kucomment?